Jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina ni Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire, mwanzilishi wa kanisa la Winners Celebration Center Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tumebarikiwa tena kuwa pamoja na wewe katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Bwana. Tunakukaribisha mahala popote ulipo katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumekuwa tukiongea kuhusu understanding spiritual warfare, na sasa tumefika kwa sehemu ya kuvaa silaha za Mungu. Sasa tunaongea kuhusu silaha za Mungu. So tunaongea kuhusu silaha za kiroho ambazo ni za askari wa kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa tunaanza kuchambua silaha moja baada ya nyingine, na sasa tunataka kuangalia silaha ya kwanza. Tunasoma kitabu cha Waefeso 6:13. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Sasa tunapata sababu ya sisi kuvaa silaha. Tunapewa sababu, na sababu ya kwanza tumeambiwa, tumeelezewa ni nani tunayepigana na yeye. Tunapigana na mamlaka, tunapigana na falme, tunapigana na wakuu wa giza hili, tunapigana na jeshi wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Hao ndio tunapigana na wao, na kwa sababu hawa ndio tunaopigana na wao, hawa si wanadamu. Bwana asifiwe. Hizi ni nguvu, hawa si watu, hawa si wamama, hawa si wazee, hawa si vijana, bali hizi ni nguvu, nguvu za angani, nguvu za giza, nguvu za kufinyilia maisha ya mwanadamu, nguvu za kutesa na kusumbua maisha ya mwanadamu. Sasa tunaambiwa ya kwamba sisi tunaweza tukastahimili katikati ya hizi vita. Sisi tunaweza tukashinda hizi nguvu. Sisi tunaweza tukashinda hizi mamlaka. Na ndio maana tunaambiwa kwa sababu ya hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Sasa neno ni kutwaa silaha zote za Mungu, kwa sababu tayari tumeonyeshwa ni nani tunapigana na wao, ni nini tunapigana nao. Hatupigani na wanadamu wa kawaida, ingawaji tunaenenda katika mwili. Silaha za vita vyetu si za kimwili. Tunajaribu kuambiwa, wewe Mkristo, wewe haupigani na wanadamu, wewe si wanadamu unapigana na wao. Wewe kuna mamlaka ambayo unapigana nayo. Wewe kuna wakuu wa giza hili ambao unapigana na wao. Na kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya majeshi wabaya katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu ya hiyo, twaa silaha zote, chukua silaha zote, vaa silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kushinda. Sasa ushindi wetu uko katika silaha ambazo tutazivaa. Tunaambiwa tukivaa silaha zote tutapata kuweza kushinda. Yaani tunahakikishiwa mtu yeyote atakayechukua silaha zote atapata kushinda. Kwa hivyo, kwa nini tunavaa silaha za Mungu? Ili tupate kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ili mpate kuweza kufanya nini? Kushinda. Kwa hivyo uhakika wa ushindi wetu ni katika silaha za Bwana. Hatuambiwi ya kwamba hizi mamlaka mnapigana nazo ni kubwa sana, hizi nguvu mnazopigana nazo ni za ajabu sana. Kile tunaambiwa ni kwamba vaeni silaha zote ili mpate kuweza kushinda. Kwa hivyo haijalishi ni mamlaka ya aina gani iko kinyume na wewe, haijalishi ni nguvu ya aina gani iko kinyume na wewe, chochote ambacho kimeinuliwa mbele yako unaweza ukakishinda katika jina la Yesu.
Chochote ambacho kimeinuliwa mbele yako unaweza ukakishinda kwa jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kutishwa na nguvu za uchawi. Wewe sio mtu wa kutishwa na nguvu za uganga. Wewe sio mtu wa kutishwa kuambiwa nitakuroga. Wewe sio mtu wa kutishwa kuambiwa ya kwamba nitakufanyia hivi na hivi na hivi. Wewe ni mtu uliye na silaha za Mungu, na yeyote aliye na silaha za Mungu, chochote kiko kinyume na wewe utaishinda.
Amen.
Chochote kiko kinyume na wewe utaishinda.
Amen.
Twaeni silaha zote za Mungu ili mupate kuweza kushinda, ili mupate kuweza kushinda.
Amen.
Uhakika wa ushindi wetu ni katika silaha za Bwana, ili tuweze kushinda siku ya uovu. Siku ya uovu. Biblia inaongea kuhusu siku ya uovu, evil days. Kwa hivyo kuna siku maovu yatakuwa mengi sana, na maovu si mazuri, na maovu yako kinyume, lakini tunahakikishiwa ya kwamba yeyote atajiandaa kwa kuvaa silaha zote za Mungu, siku ya uovu yeye atashinda.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Siku ya uovu atafanya nini?
Atashinda.
Atashinda.
Mm.
Sasa maovu yanapoongezeka kwa sasa, maovu yanapokuwa kwa sasa, haipasi kukusumbua. Unapaswa kujua kwamba niliambiwa siku ya uovu ya kwamba nikivaa silaha zote nitashinda. Sasa si wakati wa kusema na uovu imejaa dunia na wanadamu wamekuwa wanyama na wanadamu.
Amen. Mm. Mm.
Sasa si wakati wa kusema hizo sio vitu za kusumbuana nazo. Siku za uovu ni nini tunapaswa kufanya? Tunapaswa kushinda.
Mm.
Halo? Siku za uovu hatupasi kusimama tuanze kuuliza na maovu imezidi. Angalia vile Wakristo wana concentrate na maovu. Angalia vile watu wana concentrate na maovu. Tunaambiwa vaeni silaha zote ili mupate kuweza kushinda siku za uovu. Hiyo Biblia inatuambia kwamba kuna siku za uovu.
Mm.
Kuna siku za uovu. Mimi nashangaa na watu wanafikiria vile tunaendelea, wanatarajia vitu iendelee kuwa vizuri. Pia maovu yanaongezeka, lakini tunaambiwa tutashinda maovu.
Amina.
Kwa sasa tuko na uovu mmoja, tuko na jambo moja na ugonjwa mmoja. Maana pia tuliambiwa ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa magonjwa yasiyokuwa na tiba. Tuko na ugonjwa unaitwa corona.
Mm.
Sasa Mkristo anapaswa kujua kwamba corona itakuwa ipo, lakini corona haitaniweza. Kwa sababu kulitabiriwa zitakuwa.
Mm.
Na kwa sababu kulitabiriwa ya kwamba zitakuwa, ni nini tunapaswa kufanya? Tufanye kile ambacho kinastahili. Tunapaswa kuvaa silaha zote za Mungu ili tuweze kushinda.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tunaweza tukashinda nyakati za uovu.
Mm.
Wapendwa, nyakati za uovu tunapaswa kushinda uovu.
Mm.
Nyakati za uovu tunapaswa kushinda uovu.
Amina.
Kila aina ya uovu inayoinuliwa ni kazi yako ya kuishinda. Wacha kutulalamikia juu ya uovu. Hatujaambiwa tulalamikie uovu, tumeambiwa tushinde hizi nyakati za uovu.
Amina.
Nyakati za majaribu, nyakati za mabaya, nyakati za kuinuliwa mabaya. Nyakati hizi angalia zimefika mpaka kanisa inafungwa. Unapatikana kanisani, kupatikana kanisani inakuwa ni crime, inakuwa ni hatia. Polisi sasa wanazunguka, wazunguki kutafuta waizi, wazunguki kutafuta watu wenye wanavuta bangi, hawazunguki. Pombe inaharibu watoto wetu, pombe inaharibu wasichana wetu, pombe inaharibu ndoa nyingi. Watu ukipita unapata ya kwamba watoto wanakunywa pombe wanaharibika, lakini hawashughuliki na wao, wanatafuta mtu ambaye ako kanisani wamshike.
Mm. Mm.
Msikusanyike mkoe kanisani, unashikwa. Siku kama hizi tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa tu kushinda.
Amina.
Tunapaswa tu kushinda, hatupaswi kulalamika. Tunapaswa kushinda kanisa kufungwa. Tunapaswa kushinda watu kushikwashikwa. Tunapaswa kushindwa kuambiwa kushinda ya kwamba sasa mkuwe wachache kanisani. Ni nini tunapaswa kufanya? Tunapaswa kuovercome.
Amina.
Na kuanzia leo Hii ni roho ya Mungu, hii ni roho ya Kristo, overcoming spirit.
Amina.
Na kuanzia leo, acha kulalamika na vitu ambayo inainuka kinyume na wewe. Kuanzia leo unapaswa kujua unapaswa kuishinda.
Mm.
Nasema unapaswa kuishinda. So tunapaswa kushinda siku za uovu,
Amina.
na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Nyakati za uovu unapaswa kushinda na usimame.
Mm.
Nyakati za uovu biashara yako inapaswa kusimama. Nyakati za uovu na maombi yako bado inapaswa kusimama. Nyakati za uovu bado unapaswa kusimama. Nyakati za kujaribiwa, nyakati za kuvamiwa, unapaswa bado kusimama.
Mm.
Tunapaswa kusimama. Tunapaswa kusimama. Joto la uovu vile zinazidi kuongezeka, bado sisi tunapaswa kusimama na kunawiri. Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen.
Tunasoma mstari wa 4 sasa, tunaambiwa basi simameni. Basi fanyeni nini? Simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Silaha ya kwanza ambayo tunaongea nayo ni mshipi wa ukweli. Silaha ya kwanza ambayo itatusaidia kushinda siku za uovu, silaha hii inaitwa mshipi wa ukweli. Silaha ya kwanza ambayo itatuma nyakati za uovu tusimame ni mshipi wa ukweli. Silaha ya kwanza ambayo itatuma atakuwe vipi bado usimame ni mshipi wa ukweli. Na tumeambiwa tusimame tukiwa tumefunga mshipi kiunoni. So mshipi wa ukweli, ukweli ni silaha ya Mungu yetu.
Mm.
Ukweli ni silaha ya Mungu yetu, ama ukweli ni silaha ya Mungu yako. Maana tuliambiwa tusichukue silaha zetu, tuliambiwa tuchukue, tuvae silaha zote za Mungu. Kwa hivyo silaha zetu, silaha za Mungu ndiyo silaha zetu. So na ukweli ni silaha ya Mungu yangu. Naelewa vile nasema? Ukweli ni silaha ya Mungu yangu. Tunajua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi 24, nchi na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Ana utajiri mkubwa, lakini Mungu hatumii. Ana ng'ombe wengi, lakini Mungu hakunywi maziwa, Mungu hakuli samaki, Mungu hakuli nyama. Fedha na dhahabu ni ya Mungu, lakini hakuna mahali utawahi muona Mungu akitumia pesa. Hakuna mahali Mungu anahitaji dhahabu. Dhahabu Mungu hahitaji, lakini dhahabu ni ya Mungu yangu. Mali yote ni ya Mungu yangu. Mimi ndio ninahitaji kutumia. Kwa hivyo mimi amenichukua akaniweka kuwa mlinzi wa kutumia mali yake. So kenye niko nayo ni ya Mungu, lakini inanifaidi mimi. Aha. Ukipata kazi, tulikuombea ukapata kazi, ukasema Mungu amenipatia nini? Amekupatia kazi. Hii kazi nimeipata kwa Mungu, inakufaidi wewe. Sasa silaha, ukweli ni silaha ya Mungu yangu. Tunapaswa kuangalia kuhusu mshipi. Mshipi tunaufunga katika kiuno, na tuchukue mfano wa mwanajeshi. Hapo zamani mwanajeshi wa Roma, vitu vingi, ama hata tukiangalia siku ya leo, hata wanajeshi, hata polisi wa USA, ama polisi akiwa amejihami vizuri, vitu vyote ambavyo vinakuwaga kwa mwili wake vinakuwaga vimekaa kwa mshipi. Tafuta picha ya mwanajeshi ambaye amebebana, utapata vitu vingi viko kwa kiuno yake. Kuna mshipi anaofunga, ule mshipi ndio umepita umegusa risasi. Risasi pia inakaaga kwa mshipi. Kuna nguo ya risasi inashikiliaga mshipi. Utapata ameweka mavitu vitu nyingi hapa, yote ameweka wapi?
Yote ameweka kwa mshipi. Na mshipi pia tunajua kazi yake kubwa ni ya kushikilia trouser, ni ya kushikilia longi isianguke. Bwana asifiwe. Ni ya kuikaza longi ianguki, inanishika vizuri.
Amen.
Na ninakuwa niko sawa nikiwa nimefunga mshipi kama mwanaume, nasikia mimi niko sawa, nimefunga huo mshipi niko sawa kabisa, nasikia nimekamilika, niko sawa, sina aibu, longi yangu haiwezi kaanguka. Hawa wanajeshi ambao wanatumia sword, sword yao inakaaga wapi? Kwa mshipi. Vitu vingi vinahanga hapa kwa kiuno yake, kwa kiuno yake vyote vinashikiliwa na mshipi. Kwa hivyo tunaona mshipi ni ya maana sana, kwa sababu pia imeshikilia vitu vingi sana. Kumaanisha ya kwamba mshipi ni silaha hatari sana, maana pia hiyo iko na uwezo ya kushika silaha zingine. Ukweli ni silaha moja hatari sana ya Mkristo. Nasema ukweli ni silaha moja hatari sana ya Mkristo, maana ukweli iko na uwezo ya kushikilia silaha zingine. Maana ukweli iko na uwezo ya kushikilia silaha zingine. So bila mshipi wale askari walikuwa hawangeweza kubeba silaha nyingi. Maana huwa tunaona anatoa bunduki yake, anaitoa kwa mshipi hapa, anatumia kupiga, anatoa sword yake hapo. Kama ameishiwa na risasi zake iko hapa, ni maji imepangwa hapa, zimewekwa kwa mshipi yake. So mshipi iko na uwezo ya kubeba vitu vingi sana, na pia imeshikilia ile nguo yake isiweze kuanguka. Kwa hivyo tunaona ukweli ni silaha ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yetu, na tunaambiwa ili tukaweze kushinda wakuu wa anga, mamlaka ya giza, falme za giza, majeshi wabaya katika ulimwengu wa kiroho, lazima tuvae, lazima tufunge mshipi katika viuno vyetu, lazima tufunge ukweli. Hii inamaanisha kwamba ninapofunga mshipi kuzunguka mwili wangu round. Mshipi ninaianzia kuvaa hapa, inazunguka mwili yangu yote round. Hiyo inamaanisha kwamba tunapaswa all round our life, tunapaswa kuzingirwa na ukweli.
Mm.
Maisha yetu inapaswa kufungwa na ukweli. Maisha yetu inapaswa kuzingirwa na ukweli. Inapaswa kona yote ya maisha yetu imefungwa, imeunganishwa ndani ya ukweli. Ukweli upatikane kwako kila mahali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi nafunga mshipi wangu kila siku, kila siku nafunga mshipi wangu, kila siku nafunga mshipi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So unapaswa kufunga mshipi wako kila siku. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na mshipi hii ambayo tunapaswa kufunga kila siku ni kweli ambao ni neno la Mungu. Ukweli wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo tunaofunga, ambao ukweli ambao ni neno la Mungu ndiyo inayotuwezesha sisi kusimama kinyume na uongo na udanganyifu wa shetani, kwa sababu shetani ni mwongo, kwa sababu shetani amekuwa mwongo tangu zamani.
Mm. Mm.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 8:31, tuweze kusoma pale, tuangalie jambo kiasi hapa kuhusu kweli. Biblia inasema hivi ya kwamba basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli ndiyo itakayowaweka huru, maana shetani ni mwongo. Maana Mwanadamu ni ukosefu wa ukweli. Utaumia miaka yako yote mpaka siku ile utakapojua ukweli. Utateseka miaka yote mpaka siku ile utakapojua ukweli. Ndio maana Yesu anawaambia watu ambao wameokoka, nyinyi sasa mmeokoka, jambo la pili ambalo mnahitaji kujua ukweli. Maana katika ukosefu wa wewe kutokujua ndio shetani anatumia kukupiga. Shetani hana nguvu na uwezo ya kukupiga, lakini yakuja kwa njia ya kwamba haujui ukweli, anatumia kukupiga. Hata akiongea uongo wewe haujui. Angalia vile alifanya katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 3. Hebu angalia vile alifanya katika kitabu cha Mwanzo. Hii ndiyo mbinu ambayo alitumia. Biblia inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu. Hivi ndivyo Mungu alisema, musile matunda ya miti yote ya bustani. Mungu hakusema kitu kama hiyo. Mungu hakusema musile matunda ya miti yote ya bustani. Hakuna kitu kama hiyo Mungu aliongea. Lakini sasa anajua ya kwamba huyu mwanadamu jinsi ya kumweza ni kumuongelesha uongo. Angalia vile leo dunia, angalia vile uongo umejaa makanisani. Angalia kama kuna kitu ambayo kimepaa juu sana, ni kitu kinaitwa huduma ya unabii. Unabii wa uongo umekuwa too much. Watu wanadanganywa peupe. Watu wanadanganywa peupe. Watu wanakuja wanakutana na mhubiri, anaambiwa majina, anaambiwa kila kitu, anafanyiwa kila kitu huko, alafu kisha baadaye mhubiri anakuja kwa ibada baadaye, anampoint huyo mtu, anaanza kumwambia, mimi nakujua kweli, tunajuana na wewe kweli, tumewahi kutana na wewe kweli, nimeongea na wewe, kuna kitu umeniambia, kwa nini unataka kutupruvia unabii yako ni ya ukweli? Hakuna vile nitakuita nikusimamishe, nataka kutoa unabii kwako, nianze kukwambia tumewahi kutana na wewe, kwa sababu nataka kupruvia watu kenye nataka kusema sisi hatujawahi kutana. Unamuuliza hivyo kwa sababu tayari mmekutana na yeye. Kuna mahali tumewahi kutana na wewe? Hata tumewahi chat na wewe kwa WhatsApp? Umewahi niambia hata jina yako? Hata najua kwenye mko wangapi? Oh, now I want to prophesy. I want to prophesy. You are not prophesying, you are telling us kenye mliongea na yeye akakwambia. Alikwambia ako na watoto watatu, alikwambia nini? Alikwambia hizo vitu, ndio unakuja kumwambia. Kama prophecy yako iko sawa, I don't need to ask you maswali. Sihitaji kuanza kukuuliza tumewahi kutana na wewe nini nini. Nitasimama na nikwambie kenye Mungu anasema.
Mm.
Leo watu wanapigia makofi na kushangilia prophecy ambazo si prophecy, ni karata ambazo zinachezwa za kumaintain kanisa. Uongo umeingia makanisani na Wakristo wamependa uongo badala watafute kweli. Wanafurahia pia wakidanganywa. Hata wewe tu unajua anakudanganya na wewe tu unakubalia na unafurahia. Niliona ya mmoja alisimamishwa akaulizwa, brother, have we met before? Akasema yes. Na ni mbele ya watu. Akaulizwa tena, tumeongea na wewe? Eh. Tuliongea na wewe lini? Leo tumeongea na wewe underground. Uliniita ukaniuliza maswali hii na hii na hii. Akasema wewe umekuwa confused. Akaingia kilugha kuongelesha ile lugha nyingine. Mimi nimeona vitu vingine unaona kabisa, unaona hii ni uongo. Na wewe kwa nini unadanganywa na unakubali kudanganyika? Kwa nini unasimama kutoa testimony? Testimony unasema umepona ukimwi na ni uongo tu, naona jua ni uongo. Ni ile tu kuna pesa umelipwa ndio mdanganye, ndio ionekane huyo man of God ako na power. Ni wakati wa kukataa uongo katika jina la Yesu. Ni wakati wa kutafuta ukweli.
Mm.
Shetani akamwambia mwanadamu eti Mungu alisema msile matunda ya miti yote ya Bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, walakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Angalia nyoka yuongea uongo, mwanamke ndiye anamsaidia kuongea uongo. Hata kenye mwanamke alisema Mungu hakusema. Leo mhubiri anaongea uongo, na hata huyu mwenye anaombewa hata yeye anaongea uongo.
Mm.
Uongo ndio unaoenezwa na uongo ni kazi ya shetani. Mtu anaambiwa we will pay you 20,000. Mimi nimewahi kutana na mtu akaniambia mimi ni mmoja wa wale watu nimelipwa 20,000. Nijifanye mimi ni kiwete. Alafu tuende kwa hiyo crusade. Alafu niseme nimepona. Baada ya hiyo napewa 20,000. Huyo mhubiri anaongea uongo, na hata wewe mwenye unafanya vituko unaongea uongo. Siku hizi biashara ya uongo, uongo imekuwa ni biashara ya kuvutia watu wakuje kanisani. Uongo imekuwa ni biashara ya wahubiri waongo kupata pesa. Uongo imekuwa too much. Kanisa limeanza tawaliwa na uongo. Vitu vinasemeka vyenye si vya sawa. That's why nikiombea mtu akiniambia yeye ako na shida ya tumbo, nikimwombea papo hapo namwambiaga na mnasikiaga nikimuuliza, nataka uniambie exactly vile kuko, kwa sababu najua ukiwa kwa hii madhabahu, oh, unaweza kuniambia uongo. Unahisi chungu, unahisi chungu kwa tumbo. Kama iko uchungu niambie iko uchungu, na kama hakuna niambie hakuna. Uongo uta maintain uongo mpaka lini? Uta maintain uongo mpaka lini? Mimi nimeona mhubiri akidanganya watu na simu, akasema nataka nitafute picha ya mtoto wako, nataka nitafute picha. Walishatuma kwa tablet yake kitambo, iko kwa tablet yake mpaka inaonyesha, unaona tu akifinya tablet kwa gallery inatokezea, anasema ndio hiyo. Na kanisa mzima imejaa watu wengi, watu wanarukaruka, wanarukarukia uongo, wanarukarukia uongo. Shetani ni muongo. Na tutawezaje kushinda uongo? Tutashinda uongo kwa kujua kweli ya neno la Mungu. Na hii shida yote tuko nayo kwa sababu Wakristo nyinyi hamjisomei maandiko, mnangojea tu ya kuhubiriwa tu, ya kuhubiriwa tu, ya kuhubiriwa tu. Kutabiriwa si vibaya, hata mimi nakubaliana nayo, lakini kuna kutabiriwa kwingine unatabiriwa ni kuibiwa, unaibiwa mawazo. Kuna kutabiriwa ingine yenyewe ukikaa chini uanze kukaa kuhesabu utapata ya kwamba yenyewe hii inakuwaga mbinu tu ya kuni-encourage, ya kunitia moyo ndio nisikiage maneno mazuri kutoka kwa hii kanisa. Na hizi utabiri zinakujaga mzuri mzuri tu, ni utabiri tu za kukuencourage, za kukuenda kwa Bible uone prophecies zenye zilikuwa zinakuja. Zingine zilikuwa zinakuja si za kucheka. Mungu ameniambia you will die. Leo mtu akiambiwa na Mungu alete prophecy ambayo haikufurahishi, wewe utakataana, mtatoroka wewe mhubiri. Leo ni vigumu kusikia mtu ameprophesy akasema njia zenye unaenda ni mbaya mbaya, na ukiendelea na hiyo njia utakufa. Prophecy inayo ukitoa kanisani watu watakutoroka. Watu wanataka tusimame tuwaambie wiki haitaisha kabla hujanunua gari. Wow. Na wiki inaisha haununui gari, umebaki tu umefurahia hapo. Mwaka inapita, miaka inapita, umerundukiwa prophecy nyingi. Leo imekuwa prophecy ni njia moja ya watu kutumia kufurahisha watu na kuonya watu waone huyu mhubiri ni mzuri. Ninajua prophecies zinafanya kazi, but we also need to be very careful.
Mm.
Tutashindaje uongo? Tutashinda uongo kwa kujua kweli. Na ndio maana tumeambiwa tuvae, tufunge mshipi kiunoni ili tuweze kupigana hii vita. Vita vya uongo. Kama kuna vita vikali ambavyo vimepamba moto na vimechacha, ni vita vya uongo.
Na hii mshipi tumeambiwa tuvae ili tupigane na uongo. Ili tupigane na uongo. Na hii uongo inaletwa na mamlaka, inaletwa na falme, inaletwa na wakuu wa giza hili, inaletwa na majeshi wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawa ndio wanaachilia uongo. Kwa hivyo silaha ambayo tumeambiwa tufunge ni silaha ya mshipi ambayo ni ukweli, ili tukaingie tupigane na adui. Adui anaitwa uongo.
Mm.
Leo nimekuja kukuambia adui yetu anaitwa uongo. Na unapaswa kuelewa, Wakristo tuko katika vita vya kupigana na adui anaitwa uongo. Kwa hivyo uongo ni adui ya mteule. Uongo ni adui wa mteule. Wewe utapigwa na vita vya uongo. Wewe unapaswa kushinda vita vya uongo. Tumejawa na kuongea uongo, bado uongo iko kanisani. That's a war ambao bado hatujashinda. Kila mmoja yapaswa kufunga mshipi wa ukweli, apigane na roho ya uongo. Leo watu hawaogopi wakiongea uongo. Leo Wakristo hawaogopi wakidanganya. Watu wanasimama kwa madhabahu na anaongea na anaongea uongo. Na watu hawaogopi, ni kwa sababu watu hawajagundua ya kwamba uongo ni adui mkubwa sana ya mteule. Nasema uongo ni adui mkubwa sana ya mteule. Na kama kuna vita tunapaswa kupigana tuvishinde, ni vita vya uongo. Yohana 17:17. Tunapaswa kushinda huyo adui anaitwa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiangalie, umemshinda kwa maisha yako? Na je, uko na silaha ya kumshinda? Utamshinda kwa kuwa na silaha ambayo ni kweli. Yohana 17:17 anasema uwatakase. Hili ni ombi la Yesu. Hii ndio tunapaswa kuita sala ya Bwana. Ile Luka 11 si sala ya Bwana. Hii ndio sala ya Bwana akituombea sisi. Anasema uwatakase kwa ile kweli. Tunapaswa kutakaswa na kweli. Tunapaswa, tunapoongea kuhusu kutakasa, tunajua tunamaanisha kusafisha. Uwasafishe na ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono juu, sema haleluya. Neno la Mungu ndilo kweli. Kwa hivyo silaha ambayo tunafaa kuifunga kwa kiuno yetu inamaanisha, maana kila asubuhi mimi navaa nguo nafunga mshipi kila siku, inamaanisha kila siku soma neno.
Mm.
Kila siku soma neno. Kwa sababu uwatakase na ile kweli, na neno lako Mungu ndiyo kweli. Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo mshipi wa ukweli. Hiyo inamaanisha kila siku soma neno. Vile unaendelea kusoma neno ndivyo unaendelea kujua ukweli, ndivyo unakuwa na silaha ya kushinda adui anaitwa uongo. Andika vitu hivi vitatu. Number 1, Shetani ndiye muongo. So inamaanisha kwamba uongo ni shetani. Halo? Uongo ni nani? Uongo ni shetani. Shetani ni uongo. Mahali popote shetani yako uongo iko. Maana yeye mwenyewe ndiye uongo. Yeye mwenyewe ndiye hiyo uongo. Namba 2. So tumesema namba 1, shetani mwenyewe ndiye uongo. So mahali popote shetani yako uongo iko. So yeye mwenyewe jina yake nyingine anaitwa uongo. Jina nyingine ya shetani anaitwa uongo. Jina nyingine ya shetani anaitwa fear. Shetani ni uoga.
Yeye mwenyewe ni uoga. Yeye mwenyewe mahali yako lazima uoga itapatikana. Kwa hivyo shetani ndiye uongo yenyewe. Uongo ni mtu, uongo ni roho, uongo ni shetani. Kwa hivyo kila mara unaposema uongo unasema shetani. Kila mara unapoongea uongo unaongea shetani. Namba 2, shetani ndiye baba ya uongo. Kuna tofauti ya baba ya waongo, baba ya uongo. Biblia imuiti baba ya waongo, Biblia inamuita baba ya uongo. Kumaanisha kwamba pia uongo ni mtoto wa shetani. Kama shetani ni baba ya uongo na yeye ni uongo, basi watoto wake anazaa uongo, basi yeye ndiyo baba ya uongo. So kila mara unapoongea uongo, ujue hiyo uongo, baba ya hiyo uongo ni shetani. Shetani ndiye mwanzilishi wa uongo. Shetani ndiye mwanzilishi wa nini? Wa uongo. Kama kuna kitu shetani alianzisha ni uongo. Shetani ndiye mwanzilishi wa uongo. Na ya mwisho, uongo ni lugha ya shetani. Uongo ni lugha ya shetani. So unapoongea uongo unaongea lugha ya shetani. Unapoongea uongo unaongea lugha ya shetani. Yohana 8:44 mpaka 45. Tuangalie pale kisha baadaye tubarikiwe. Yohana 8:44. Biblia inasema ninyi ni wa baba yenu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Nothing from the devil ni ukweli. Hakuna chochote shetani atawahi ongea. Hakuna chochote kinatokana na shetani kiko na ukweli. Siku hizi unaona wana advertise Illuminati, ukiungana na sisi utakuwa tajiri, utakuwa yote. Hiyo yote ni uongo. Hiyo yote ni uongo. Hakuna siku ndani ya shetani kuna ukweli. Biblia ndio imesema ya kwamba wala ndani mwake hammo ukweli. So chochote kinatokana na shetani kiko na uongo, ni uongo. 45. Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake, asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo. Kwa sababu shetani ni nani? Shetani ni nani? Ni muongo. Kwa hivyo wakati unaongea uongo inamaanisha ni nani hapo ndani yako? Shetani. Shetani ni muongo na ni baba wa huo uongo. Yeye ndiye anaongea uongo na yeye ndiyo baba ya hiyo uongo. Bwana asifiwe. 45. Ni nani miongoni mwenu ni nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamunisadiki, hamunikubali kwa sababu mimi naongea ukweli? Mwapenda kusikia uongo. Hawa watu walikuwa wanataka Yesu awaongeleshe uongo, vile ambavyo siku ya leo baadhi ya wahubiri wanaongea uongo. Maana hata watu wanataka waongeleshwe uongo, wanataka wafanyiwe vitendo vya uongo kwa madhabahu ndio wapende huyo pasta na wapende hiyo kanisa. Sitakufanyia uongo. Hakuna kitu nitafanya hapa sarakasi nikufanyie vitu za uongo. Siku ile utajua ukweli, utatoka kwa hii kanisa. Maana kila mtu kuna siku atakutana na ukweli. Kuna siku mtu atahubiriwa mahali atasikia injili. Hata Sauli kuna siku mabadiliko ilipatikana.
Aliishi akitesa kanisa la Kristo, aliishi akisumbua kanisa la Kristo, na ilijulikana miaka yote Sauli ataishi hivyo. Lakini kuna siku ya masiku Sauli alikutana na ukweli. Kuna siku ya masiku Sauli alikutana na ukweli, na alipokutana na ukweli aliacha kutesa kanisa la Kristo. Yeye ndiye alianza kuinua kanisa la Kristo. Mhubiri unayeniangalia nisikilize, wewe ambao kuna baadhi ya vitu unavifanya ni vya uongo. Yesu anasema nyinyi mmekataa kuniamini, mmekataa kunikubali kwa sababu sijaongea uongo, kwa sababu nimeongea ukweli. Mhubiri, wacha kufurahisha washirika kwa kuongesha uongo, unabii za uongo, vitendo vya uongo, uponyaji ya uongo. Siku moja atakuja kutana na ukweli na watakukimbia wote. Atakuja kusikia mhubiri kwa redio mwingine, itamchange. Atakutana na hii ujumbe ambao nimehubiri, atafunguka akili angalie, na pastor yetu wenyewe anatufanyiaga vitu vya uongo. Mimi nakuomba simama na ukweli katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Matendo ya Mitume 5. Tulisema leo tutaongea kuhusu uongo, tumalizane naye, nimebakisha sehemu kidogo. Matendo ya Mitume 5, angalia. Kuanzia pale 3. Maandiko yanasema hivi. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Hawa ni wapendwa kanisani. Shetani yuko katika biashara ya kujaza mioyo ya Wakristo uongo. Anania na Safira walisema tutauza kipande cha shamba letu kisha dhamana yake tutaleta kanisani. Walipouza, shetani akaingia akawaambia, endeni muongee uongo. Bakisheni kiasi fulani ya pesa alafu endeni mudanganye. Hata leo shetani anafanya bidii kujaza Wakristo na uongo, na target yake ni moyo wako au kuwekee uongo. Leo watu wanaongea uongo tena sana. Kila mara unapoongea uongo ujue ni shetani umempatia nafasi, ameweka uongo ndani mwako. Kwa nini umempa shetani akakujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuilia kuasili sehemu ya dhamana ya kile kiwanja? Kwa hivyo tunaona ya kwamba siku ya leo biashara ambayo shetani anavamia nayo kanisa ni kwa kuweka roho ya uongo. Leo tuko na washirika kazi yao ni kuongea uongo kinyume na mchungaji wao. Leo tuko na washirika kazi yao ni kuongea uongo kinyume na kanisa. Leo tuko na watu wanapenda kusikiliza uongo, hawataki kusikia ukweli. Yesu akasema mmekataa kunisadiki kwa sababu mimi naongea ukweli. Leo nimekuja kuambia afadhali watu wakukatae kwa sababu naongea ukweli. Mimi nilisema katika maisha ya huduma sitaweka uongo ndio watu wakuwe wengi. Nionyeshe watu vile mimi ni powerful. Nionyeshe watu vile mimi naweza nikaponya watu. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Wacha nisimame na ukweli, maana ukweli itabaki ikiwa imesimama. Afadhali kanisa yangu ya iko na watu wachache, lakini na mimi siku zote nitasimama nikihubiri ukweli, kuliko ukuje ujaze kanisa na watu wengi kisha baadaye siku chache hiyo kanisa hakuna. Shetani ndiye anajaza uongo kwa mioyo ya Wakristo. Ndio maana tumeambiwa vaeni silaha, na tumeambiwa funga mshipi katika kiuno ili tupigane vita, maana adui anakuja kukuwekea uongo. Ya pili ya mwisho, namba 1, Yesu ni ukweli. Yesu ni ukweli. Ukweli yenyewe ni Yesu. Jesus is the truth. Ukweli ni mtu. Ukweli ni Yesu. Kila mara unapoongea ukweli unaongea Yesu. Halo. Kila mara unapoongea ukweli unaongea nani? Unaongea Yesu. Na Yesu ni baba wa ukweli. Yesu ni baba wa ukweli, na Yesu ni baba ya wanaoongea ukweli. Wanaoongea ukweli ni watoto wa Yesu, ni watoto wa kweli, maana mtoto wa nyoka ni nyoka. Yesu ndiye mwanzilishi wa kweli, kwa sababu yeye ndiye ukweli.
Yeye ndiye alianzisha kweli duniani. Yeye ndiye aliyetuletea ukweli duniani. Yeye ndiye alianzisha kweli. Na basi inamaanisha kwamba kweli ni lugha. Kila mara unapoongea ukweli, hiyo ni lugha ya Wakristo. Ukweli ni nini?
Iruka.
Ukweli ni nini? Kwa sauti, ukweli ni nini?
Iruka.
Ukweli ni lugha ya Wakristo. Kwa hivyo lugha yetu ni nini? Lugha yetu ni ukweli. Tusome andiko la mwisho, alafu tuangalie siku ya kesho tutakuwa tukiongea kuhusu dini ya haki ni silaha. Amen. Yohana 14 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila ni kwa njia ya mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ndiye kweli. Yesu ndiye kweli. Unapoongea kweli, wewe ni mtoto wa Mungu. Unapoongea kweli, unaongea Yesu. Unapoongea kweli, kweli ndiyo lugha ya watakatifu. Hiyo ni lugha yetu. So mtu akikuuliza wewe ni kabila gani, mwambie mimi ni kabila kweli.
Mm.
Mimi kabila yangu inaitwa ukweli, ndio kabila langu. Sasa wapendwa, vita ambavyo vimechacha, wachana kwanza na wewe kuendewa kwa uganga, wachana na wewe kuendewa kwa uchawi. Vita ambavyo vimechacha tunapaswa kuvishinda. Tunapaswa kushinda adui anaitwa uongo. Tunapaswa kushinda adui anaitwa nani? Anaitwa uongo. Ulikuwa unajua hiyo? Najua watu tunapiganaga na maroho zingine nyingi sana. Na ndio maana tuliambiwa tuvae hizi silaha.
Mm.
Kila mahali tukienda tushinde uongo. Kuwa mmoja wa kuongea ukweli kuanzia leo na kuendelea. Kila mara unapoongea ukweli unashinda adui.
Mm. Amen.
Oh, haleluya.
Amina.
Kila mara unapoongea ukweli unashinda adui.
Mm.
Unampiga shetani tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kila mara unapoongea uongo ujue ni kushindwa unashindwa. Mungu na akusaidie kwa jina la Yesu. Mungu na akusaidie kwa jina la Yesu. Mpendwa, tafuta kanisa inayohubiri ukweli. Hapana tafuta kanisa iko na jengo mzuri kwanza. Hapana tafuta kanisa ambao pastor anavaa vizuri kwanza. Hapana tafuta kanisa ambayo iko na power kwanza.
Mm.
Tafuta kanisa ambayo iko na ukweli.
Mm.
Lakini angalia vile ambavyo sisi tunatafuta kanisa. Tunaendaka kupima kanisa kulingana na vile wanaimba. Ukisikia vile wanaimba unasema nilipenda kuimba kwenu na ungana na nyinyi. Tunaenda kuangalia, mimi nataka kanisa iko na jengo mzuri, building yake mzuri. Hizo ndio vitu tunatafuta kuanzia leo na kuomba katika jina la Yesu. Usiende kwa hiyo kanisa kwa sababu huyo mhubiri anaponya wagonjwa. Si vibaya wagonjwa waombe wapone. Usiende kwa hiyo kanisa kwa sababu huyo mhubiri anatoa unabii. Nataka uende kwa hiyo kanisa kwa sababu hiyo kanisa inatawaliwa na kweli. Nataka uende kwa hiyo kanisa kwa sababu kweli iko ndani. Yesu alisema mtaifahamu kweli, mtaijua kweli. Ukijua ukweli unawekwa huru. So ukienda mahali ambapo kweli haihubiriwi, miaka yote utakuwa mtumwa kwa hiyo kanisa. Miaka yote utakuwa mtumwa kwa hiyo kanisa. Na ndio unaona wewe ni mtumwa. Ukienda kuona pastor, kuna pesa ya kuona pastor. Consultation, si ni kweli? Na utatoa kwa sababu wewe ni mtumwa. Unaombewa, wewe ni mgonjwa aina fulani. Kulingana na ugonjwa yako unaitishwa pesa kulingana na ugonjwa yako. Chochote toa sadaka ya maombi. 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 Lakini haupewi scriptures. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtumwa wa uongo, haujui ukweli. Wanaojua ukweli sio watumwa.
Mm.
Nasema wanaojua ukweli sio watumwa.
Mm.
Wengi mmedanganywa mpaka mmeenda kuuza shamba zenu, mmeleta pesa kwa kanisa. Angalia familia yenu vile imeanguka, mmekuwa zero, mmekuwa bure. Ninajua kuna unabii inaweza tokea ya ukweli ya kuuzwa shamba. Kitu utafute mpendwa, tafuta ukweli. Wacha mtu Kwambia wewe unaitwa Kamau. Mtu akikwambia unaitwa Kamau, sasa hiyo inakushangaza na nini? Kwani wewe hujui unaitwa Kamau? Wapendwa, tutafute ukweli na ukweli itatusaidia. Mungu awabariki sana. Please, ujumbe hizi unazipata kwa YouTube yangu account Apostle Pm Simiyu. Mungu akubariki sana. Ukipata nafasi ya kupita Kericho, tunakukaribisha hapa kanisani mwetu. Ukipata nafasi wewe mkazi wa Kericho pia, ninakukaribisha. Unaweza ukawasiliana pamoja na mimi. Si Mungu akubariki sana. Asante, tunakuombea na tunakupenda. Yesu anakupenda. Ukijua ukweli utakuwa huru. Umebarikiwa sana. Amen. Tusimame.